Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la.
Swaumu mna faida nyingi sana, na faida mojawapo ni kwamba mna mafundisho Mwenyezi Mungu aliyoweka katika swaumu, ili kama gisi alivyotuweka Mwenyezi Mungu kwenye hii dunia, aliweka hii dunia na itia kwenye vidole vitano. Nikitia hivi viwili nikivikunja hivi vinaleta alama ya zero, kisha vinabakia vidole vitatu. Hiki ni tajiri, hiki ni maskini, hiki ni fakiri. Sasa Mwenyezi Mungu alileta swaumu ili hawa ambao wenye kushinda na njaa mara nyingi na huyu mwenye kushiba mara nyingi kila mara, hana kiu, hana njaa, Mwenyezi Mungu akaweka ili wote wakutanie kwenye hicho kitu, ili huyu ambaye kila mara anakuwa yuko tu na hali nzuri aihisi njaa kama gisi walivyohisi hao wengine, na akishaihisi njaa iwe ni sababu yeye kukumbuka siku mtu akija kumwomba ajue, kumbe njaa inakuwaga. Kwa hiyo awakumbuke hawa kwenye njaa. Faida iliyokuwa kubwa ni kwamba Mwenyezi Mungu amekufanya we ushinde njaa, haukosi kitu, uko na kila kitu, unaweza kuingia ndani ukala, ili iwe ni siri kati yako na Mwenyezi Mungu, alafu kesho akupe malipo mazuri ya kuishi katika uzima wa milele badala ya huyu uzima wa duniani ambao ni uzima wa kupita. Hiyo ndiyo faida kubwa katika faida za swaumu.
Bigira ati kwa ufupi tunashukuru Mwenyezi Mungu kuona sisi tupo hai, tumesha saumu, tunatoka kusali kama hivi unavyoona. Hiyo yote ni kadri za Mwenyezi Mungu, tunasema alhamdulillah. Mwezi huu Mwenyezi Mungu akiniwezesha ni kutenga muda wa kufanya ibada zake na kufuata sana sana mafunzo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyotuambia tutumie muda mwingi kwa kusoma Qur'ani, sababu kwa kusoma Qur'ani hapo kuna faida nyingi, kuna sababu kibao, na tusaidie mayatima, tusaidie maskini. Kwa ujumla tufanye matendo mazuri ambayo Mtume wetu alitusihi tufanye kwenye mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, sababu mazuri yake yana tofauti na miezi mingine iliyotangulia na inayofuata huko baadaye. Kwa hiyo naweza nikawasihi Waislamu wenzangu wafanye mazuri mema zaidi, wazidishe juhudi pale walipokuwa, tuamke usiku tuswali, tuzidishe sadaka, tuzidishe kusaidia maskini. Kwa ufupi ni kuzidisha tu. Kama ulikuwa unalala masaa 8 kwa siku, usiku upunguze ulale angalau 6, uamke usiku maabudu Mwenyezi Mungu, uombe. Ndio hata mwezi wenyewe wa kuomba huyo hapa. Mwenyezi Mungu yupo karibu nasi, shaitani ameshafungwa, madhambi hayapo kibao, ni kumsogelea Mwenyezi Mungu kwa ukaribu. Tunaomba chenye tunachohitaji. Kama una matatizo yako ya kifamilia, ya maisha, ya kazi una, ndio muda mwafaka huyu hapa kumsogelea Mwenyezi Mungu na kumuomba. Watu wa sokoni mara nyingi waga wana ile bidhaa zao waga zinapanda bei. Nilikuwa naomba hata wenyewe watu wasituchukulie kama ndefu. Kama unavyojua maisha saizi sio mazuri kivile, watupunguzie bei iwe vile vile, maisha yaende kama kawaida. Ndio ninachowasihi watu ambao sio Waislamu, na tuishi nao hivyo hivyo kwa upendo.